Asante sana kwa nafasi hii ambayo tumeweza kuipata. Niwakaribishe tena watazamaji wetu wa channel yetu ya SQF ambayo tumekuwa mara nyingi nikionekana mimi tunazungumza kuhusu afya, lakini pia ni afya ya akili ambayo nimekuwa nikiizungumza. Na nimekuwa nikisema sana, chunga sana afya yako ya akili kama jinsi unavyochunga afya yako ya mwili, kwa sababu yako mambo mengi unaweza ukayapata. Mtu mmoja akaniambia, ukivunjika mkono utaenda kwa daktari akuwekee namna ya kukusaidia, lakini ukivunjika akili yako unaenda wapi? Sasa nipo hapa kujulishana namna ambayo itatusaidia au tutafahamu pia kwamba hapa mwenzangu ameshavunjika, akili yake haiko sawa, au mwenzangu tayari ameingia katika dosari. Siku ya jana tuliongea kuhusiana na dalili, na tuliongea kuhusu dalili za maradhi ya akili, na tulikuwa tukigusia kwa siku kadhaa pia hapa dalili mbalimbali. Na jana tuliangalia dalili za kifikra na tukakubaliana kwamba watu wote tunawaza, na tunawaza kwa sababu tunacho cha kutuwazisha. Watu wote tuna fikra na fikra hizi zinatufikirisha wakati mwingine, na tunafikiri kwa sababu tunacho cha kuweza kufikiri, na mawazo yetu ndo yanatufanya tuweze kuwa watu wa fikra. Tunafikiri kwa sababu tuna mawazo. Katika kufikiri ndo tunafanya mchakato na kuchakachua mawazo ambayo tuko nayo, hipi lipi lianze, lipi lisubiri, lipi la baadaye. Na katika huo mchakato mzima wa kufikiria kipi cha kuanza, kipi cha kupeleka baadaye, tunajikuta tumeingia kwenye msongo ambao tunashindwa kuukabili na kufikiri vizuri, tunashindwa kuamua sawa sawa, na tunaanza kufanya makosa, na wakati mwingine tunakuwa tunaugua. Sasa leo tuko katika dalili zingine za afya ya akili ambayo tunasema ni dalili za kimwili. Dalili za kimwili. Mara ya kwanza nilipokuwa naongea niliongea habari ya mwili kuugua. Ni kweli miili inaugua, lakini pia ni kweli akili zetu pia zinaugua. Lakini kuna wakati tunakuwa tunajichanganya, kwa sababu mtu mwenye dalili za kimwili kuna wakati mwingine anaweza akaonyesha dalili za kimwili lakini ana dalili za akili. Yaani hizo hizo za kimwili ndo dalili za akili. Nitakwenda kuzisema kwa uchache ili uweze kufahamu na uweze kujifunza, na kama utakuwa ndugu na jamaa anapitia hali kama hizo, mapema mwaishe eneo la hospitali. Tunasema ni kuishiwa na nguvu au kuwa na uchovu mwingi. Sasa mara nyingi uchovu huu unakuwa ni wakati wa asubuhi. Mtu anachelewa kuamka, mtu anakuwa mzito kutoka kitandani kwa sababu ya mwili kuwa na maradhi, tena maradhi ya akili ambayo yameonekana kama ni maradhi ya kimwili. Kingine tunasema ni kuchelewa kupata usingizi, au anaweza akapata usingizi na akapata usingizi tunasema usingizi wa mang'amung'amu, au akawa analala sana kuliko kawaida, analala sana na aliwahi kuingia kitandani, au anaingia kitandani lakini anachelewa kupata usingizi. Sasa hii kuchelewa kupata usingizi na usingizi kwa ujumla inatuonyesha kwamba huyu mtu atakuwa anapitia dalili. Na moja hapo pia dalili za maradhi ya akili, sio kwa watu wote lakini kwa wengi pia ni kukosa usingizi. Kupungua au kuongezeka kwa hamu ya kula chakula. Watu wengi tunakula chakula kutokana na hamu tunazozipata. Na asili ya hamu zetu hizi za mawazo ya kula chakula, kama nilivyokwisha kusema, ni akili zetu zinawaza nini. Unakitafakari hicho chakula, unakifikiria mpaka unajikuta tayari umeshaanza kuhisi aina fulani ya uchachu kwenye mdomo kwa ajili ya kujiandaa kula chakula. Kwa hiyo mtu anapunguza hii hamu ya kula chakula kwa sababu ana mambo mengi katika mawazo yake yametingwa. Ingine tunasema kuongezeka au kupungua kwa uzito. Mara nyingi kuongezeka huko au kupungua hakuna uhusiano na swala la lishe. Mtu anajikuta tu ni mgumu katika kujikuta kwamba anaridhika na chakula anachokipata, au hata kama anakula lakini mwili haukubali ile hali ambayo anakuwa anapitia. Na ndio maana kuna watu wengine wakipitia changamoto kubwa ya afya ya akili, labda anapitia depression, sonona, mwingine ananenepa sana. Mwingine labda anapitia depression au sonona, basi mwili unakuwa umechoka na anakuwa amekonda na vitu kama hivi vinatokea. Hiyo tunasema kukosa hamu ya kujamiiana, kukosa hamu ya kujamiiana, anashindwa kujikuta anaweza kukutana na mwenzi, anashindwa kujikuta anaweza akafurahia tendo la ndoa, akalitamani tendo la ndoa. Sasa haya ni mawazo ya mtu, afya yake ya mawazo yake, afya yake ya fikra zake imeingia dosari. Na tendo la ndoa Kwa wanandoa mtakubaliana na mimi ni swala la kihisia, ni swala ambalo linahusiana na mchakato mzima wa mawazo yetu. Tunawaza nini kuhusu wapenzi wetu, mwisho tunatamani pia kushiriki nao tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu anakosa hii hamu kwa sababu hana namna nzuri ya mchakato katika mawazo yake. Kingine tunasema kuwa na maumivu. Sasa maumivu haya ni maumivu ambayo mara nyingi yanakuwa ni maumivu endelevu. Inawezekana ni maumivu ya mgongo, ya mtu ana maumivu ya kiuno, mtu mwingine labda anajisikia hayuko vizuri kifua, na unaweza ukakuta alishafanya uchunguzi kwa wataalamu tofauti, uchunguzi kwa madaktari, washapima, wakaenda maabara, wakachukua damu na sample zingine, lakini bado anakuta ni negative, hakuna chochote ambacho kinapatikana. Na anakuta hii duration, muda wa changamoto hii ya maumivu ni kubwa sana. Mwingine anaweza kukwambia na mwezi na hii hali, mwingine kukwambia na miezi 6 iko na hii hali. Na hapa ndipo ambapo tunaweza kugundua utofauti wa maradhi ya mwili na akili. Ingawa yote yameonekana kama ni maradhi ya mwili. Changamoto ya kimwili ukiipata ndani ya siku 2 au 3, tatizo linazidi kukua, na ukienda kweli hospitali na wakapima watakuta kitu kipo. Lakini changamoto ya akili itakusumbua muda mrefu sana. Na inasumbua muda mrefu kwa sababu mtu anajihisi hana hayo maradhi kiasi hicho. Yanasumbua muda mrefu kwa sababu mtu anajihisi anaweza kuyamudu, na anayamudu kwa sababu haya ni mawazo yanabadilika, yanapanda na kushuka. Kwa kuna wakati hali inakuwa mbaya zaidi, kuna wakati hali inakuwa iko vizuri, na ni kutegemeana ni kwa kiasi gani amejikutanisha na yale mazingira ambayo yanakuwa ndo mazingira chochezi. Amekaa na mtu ambaye ndo trigger yake, basi zile symptoms, dalili tutaziona. Lakini amekaa sehemu ambayo sio yenye dalili yake, hatuwezi kumuona kwamba hayuko sawa sawa. Mfano rahisi ni ile mtu anapokuwa anakunywa pombe na anaingia kazini. Yaani inatuonyesha kwamba kazini kule ndiko ambapo kuna mbinyo. Kwa hiyo inabidi aunywe pombe ili asihisi yale maumivu anayoyapata akiwa maeneo ya kazini. Lakini kinyume chake pia ni sehemu nyingine ya stress kama nyumbani, labda mtu anakunywa pombe anajua anaenda nyumbani, nyumbani tunaenda kukutana na watoto wetu ili kuzidi kusaidia malezi, ile parenting, lakini ndo mtu anajitoa uhalisia wa fahamu zake na hisia kwa kutumia vilewesho mbalimbali. Kwa hiyo haya kwa uchache ambao nimeyazungumza kwa mapana ni dalili za maradhi ya kimwili, lakini ni dalili za akili ambazo zinaonekana katika dalili za kimwili. Kwa hiyo chunga sana afya yako ya akili kama unavyochunga afya yako ya mwili. Kuwa makini sana na afya yako ya akili kwa sababu ndio inakupa morali ya maisha na motisha ya kupambana kila siku. Naitwa Pasco, daktari wa afya ya akili. Karibu sana, asante.